Bwana awe nanyi. Somo la Injili Takatifu ilivyoandikwa na Luka. Siku ya Sabato, Yesu aliingia katika nyumba ya mkubwa mmoja wa Mafarisayo ale chakula, nao wakawa wanamchunguza kwa makini. Akawaambia walioalikwa mfano alipoona jinsi walivyochagulia viti vya heshima. Unapoalikwa na mtu harusini, usiketi katika kiti cha heshima, labda mtu mwenye cheo kikubwa zaidi kuliko wewe amealikwa, naye aliyemwalika wewe na yeye asije akakwambia, "Mpe nafasi huyu." Hapo utaanza kuona aibu na kushika mahali pa mwisho. Bali ukialikwa, nenda kakae mahali pa mwisho, ili yule aliyekualika aje na kukuambia, "Rafiki, kaa mbele zaidi." Hapo utapata heshima mbele ya wote wenye kukaa mezani pamoja nawe. Kwa maana kila ajikwazaye atashushwa, na kila ajishushaye atakwezwa. Kisha akamwambia yule aliyemwalika, ufanyapo karamu cha chakula cha mchana au jioni, usiwakaribishe rafiki zako, wala ndugu zako, wala jamaa zako, wala jirani zako wenye uwezo, wasije wakakualika pia na kukulipa sawa kwa sawa. Bali unapofanya karamu, waite maskini, vilema, viwete na vipofu, nawe utakuwa na heri, kwa sababu hawana cha kukulipa. Kwa maana utalipwa katika ufufuko wa waadilifu. Injili ya Bwana.